Yesu asifiwe sana. Rafiki yetu, ndugu yetu na mtu wa Mungu kokote ulipo, tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya muujiza wa siku na wakati kama huu ambao Bwana ametupa. Napenda nikukaribishe tena katika mfululizo wa mahubiri, mfululizo wa neno la Mungu, mfululizo wa siri za ufalme zitakazotusaidia kututoa katika eneo moja kutupeleka eneo jingine la utukufu zaidi. Lakini litakusaidia kwa namna moja au nyingine kufika katika kilele cha hatima yako ambayo Bwana ametuandikia. Mpendwa wetu na rafiki yetu, karibu leo tunapokuletea mtu mwingine ambaye unamhitaji. Mungu ametupa ujumbe wa kukuelewesha au wa kukumbusha unahitaji watu ili kufika kwenye kilele cha hatima yako. Na tumeanza ya kwamba unahitaji watu aina ya 13 ili uweze kufika kwenye kilele chako. Tulishaanza mtu wa kwanza, naomba nikukaribishe leo kwa mtu wa pili ambaye unamhitaji sana. Na mtu huyu anaitwa mtu Yuda au mtu Penina au mtu Sanbalati au mtu Farao au mtu Herode. Unamhitaji mtu mtesi, unamhitaji mtu ambaye kwa namna moja au nyingine, kwa mara ya kwanza unaweza kuona mtu mkatili sana, lakini maisha yetu tunahitaji mtu namna hiyo. Naomba nisome maandiko matakatifu kutoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura yake ya kwanza mstari wake wa 12. Maandiko yanasema ya kwamba lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi sana. Nisikilize vizuri. Maandiko yanasema kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi sana. Utanielewa hapo baadaye ninavyoendelea kidogo. Kwa hiyo katika maisha yetu kama watoto wa Mungu, kama watu tunaopendwa sana na Mungu ali hai, ni muhimu uelewe rafiki yangu, ni muhimu uelewe binti yangu na kijana wangu, ni muhimu uelewe sana mama yangu mzuri unayenisikiliza na kuniangalia sasa, na baba yangu na mtu mkuu wa Mungu kokote uliko ambako Mungu amekupa neema tuweze kuendelea na mfululizo wetu. Nasema siku ya leo aina ya mtu mwingine unamhitaji. Unamhitaji mtu Penina, unamhitaji mtu Farao, unamhitaji mtu Sanbalat, unamhitaji mtu Yuda, unamhitaji mtu ambaye kwa namna ya nje wamekaa kikatili. Narudia tena, hawa ni watu ambao tunawahitaji sana. Ziko sababu kama saba, naweza nisizimalize zote, lakini tunawahitaji watu hawa kwa sababu nataka niongee sasa, nianze kukupa sababu kwa nini tunawahitaji watu kama wakatili vile. Tunahitaji watu kana kwamba kila kizuri unachofanya yeye haoni uzuri, anaona ubaya. Unamhitaji mtu ambaye kwenye kazi yako ni kama vile anakuchukia sana. Unamhitaji mtu kwenye biashara yako ni kama anakuombea ushuke mpaka mwisho. Unamhitaji mtu kwenye masomo yako ni kana kwamba anakuombea tu mabaya. Unamhitaji mtu kwenye mahusiano yako ni kama anaupasua moyo wako. Lakini ziko sababu, nisikilize, kila jambo linalotokea chini ya jua kuna sababu kubwa sana ambayo Mungu ameiandaa. Usifikiri ninapomtaja mtu huyu ya kwamba ni wa baraka sana, hapana, ila amebeba baraka kubwa kuliko ubaya ambao unaonekana kwa mwanzo. Mtu wa Mungu na rafiki yetu, nataka uelewe, hata mimi nakutana nao kwenye maisha, nimekutana nao na wala siwaombei kwamba watakuja kufa siku moja. Nataka nikuhakikishie, mtu Penina, mtu Yuda, mtu Sanbalat tunawahitaji sana, mtu Farao. Maandiko niliyosoma toka kitabu cha Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema, lakini kwa kadri walivyowatesa, kwa kadri walivyowaumiza, kwa kadri walivyowatenda vibaya na kwa hila, ndivyo walivyoongezeka na kuzidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sababu ya kwanza kwa nini tunamhitaji mtu wa namna hii, tunamhitaji mtu kana kwamba anatukosoa tu, namhitaji mtu kana kwamba anatunenea mabaya tu, namhitaji mtu tunatenda mema na tulipa mabaya tu. Mtu huyu ana sababu nyingi kwenye maisha yetu. Mungu ana namna ya kumtumia mtu wa aina hii, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara. Unamhitaji mtu wa aina hii ambaye ana faida sana zaidi ya ubaya wake. Kilele chako cha mafanikio unamhitaji mtu wa aina hii ili ufike Kanani kwako, mahali ambako Mungu amekusudia ufike kwenye kilele cha hatima yako, ili usije ukafia Misri au ukafia katikati ya safari kabla hujafikia Kanani. Unamhitaji mtu. Ziko sababu saba, nataka nikupatie angalau chache alafu nikaombe na wewe. Sababu ya kwanza kabisa ambayo ni ya msingi, Watu hawa wabaya, watu hawa watesi, watu hawa wanaobeba kama maumivu mengi kwenye maisha. Sababu yake ya kwanza kwa nini tunamhitaji, ili atusogeze karibu na Mungu aliye hai. Watu wabaya hawa Mungu anawatumia ili watusogeze karibu. Nisikilize mtoto wa Bwana, tunapokuwa kwenye dunia kuna wakati wa kujisahau. Biblia inaweka wazi kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wake wa 12 mpaka wa 14. Mungu anamwambia watoto wake, anawaambia wana wa Israeli, anawaambia ya kwamba nisikilize wanangu, mtakapokuwa mmekula, mtakapokuwa mmeshiba, mtakapokuwa mmejenga nyumba nzuri mkakaa ndani yake, mtakapokuwa mnastawi, mifugo yenu inaongezeka. Leo ningeweza kusema wakati mshahara wako unaongezeka, wakati umenunua gari ya pili, wakati umeanza kuzaa na watoto wako wanaongezeka, mifugo yako inaongezeka, thamani yako inapanda. Kuna wakati kama binadamu wa kujisahau, kuna wakati kama watoto wa Mungu wa kupunguza viwango, kuna wakati kama watoto wa Mungu wapendwao sana, kuna wakati wa kujisahau. Ndio umewahi kuona kuna watu Mungu anawabariki, alafu kuna watu wanaacha kabisa ibada. Kuna wakati watu Mungu anawatoa chini, anawainua, anawapeleka juu. Wachungaji tunaomba, watu tunafunga, Mungu anatutumia sio kwa faida tu, sio kwa kujisifu, anatutumia vikundi vya maombi, Mungu anavitumia sana. Alafu kuna mtu anainuliwa kanisani sana kwa kiwango cha juu, alafu tunamwambia tuna kitu fulani cha ujenzi, namwambia kuna mtu anaumwa, kuna yatima pale, au kuna ndugu yako msaidie, lakini anakuwa untouchable, mtu asiyeshikika tena. Tukipiga simu zetu apokei tena, tukimwambia karibu ibadani anasema mambo yangu yamekuwa mengi mno, niko busy. Mungu ana tabia kwenye wakati wa maisha, kwa sababu ya kujisahau analeta Penina. Ndoa inakuwa shubiri, hujapata kusikia. Mwanamume aliyekuita bebi anaweza akakutandika hata kofi, ila ndoa haitavunjika. Huko sitakuombea na hatutafika. Unashangaa mambo yanaharibika, unashangaa mapenzi yalikuwa mapenzi shata shata, lakini mambo yanaanza kuharibika kidogo. Hayafi, yanaanza kama kuyumba, nitumie hiyo lugha nzuri, yanaanza kama kuyumba. Unashangaa kazini ilikuwa kibali, kila mtu anaulizia leo yuko wapi, leo yuko wapi, safari zote ulikuwa unakwenda wewe, padiem zinaongezeka, lakini ghafla kila mambo ya kama yanataka kunyamaza. Mungu anakuambia karibu mwanangu, nilikupa kidogo, nataka kunisahau. Haya, karibu sasa. Kwa hiyo wakina Penina wanapoanza kuinuka kukusema, ulikuwa unaringa sana wewe, ulikuwa kila ukivaa unapendeza, sasa hivi umevaa magunia, ukome umefuria. Wanapokadi wanavyotusema vibaya, wanatusogeza kwa Mungu kukumbuka tena Mungu. Hapo ndio unaona analia, anatoa machozi. Mungu, nakumbuka ulivyonitendea. Mungu nisamee. Mbele za Mungu anafurahi sana kwa sababu anampata tena mtoto wake, anamrudisha tena kwenye familia yake. Ndio kilichotokea, ndio kilichotokea kwa mwanampotevu. Ile Biblia inatufundisha kitu cha ajabu sana. Kwenye Luka sura yake ya 15, mwanampotevu, mtoto yule mmoja akaomba, baba nipatie mali yangu inayoniangukia, nipe urithi wangu. Akamwambia, mwanangu nakupa, nenda. Akaenda nchi ya mbali, akatumia kila kitu, alafu vyote vikaisha. Akachukuliwa akaenda kulisha manguruwe, njaa ikawa kali, akashushwa thamani yake. Ndio akili inamrudia wakati mapito yamekuwa makubwa. Anasema na baba, nitarudi kwa baba. Hicho ndio kitu Mungu anakitafuta. Kwa kuna wakati Mungu anainua Penina, kuna wakati Mungu anainua Yuda kazini kwako, kuna wakati Mungu anamuinua Sanbalat kwenye mahusiano yako. Anainuka na kupasua moyo wako, binti yangu au kijana wangu, ili Mungu akwambie, oh, come on my boy, welcome back home, akurudishe tena kwenye uwepo wake. Mungu anachokitaka kwako ni ushirika, anachokitaka kwangu ni ushirika. Kama huduma inataka kuingia kula mapenzi yake, yuko lazima Mungu kuharibu, kuinua Penina, akaisema huduma yako, mtumishi wa Mungu unaniangalia, ili akurudishe karibu na Mungu, akurudishe kwake. Sababu ya kwanza, tunamhitaji Penina, tunamhitaji Yuda, tunamhitaji Sanbalat, tunamhitaji Herode, tunamhitaji Pilato, tunamhitaji Hamani kwenye maisha, ili tusogee karibu na Mungu, tusimsahau Mungu. Lakini namba mbili, sababu ya msingi sana, sababu ya msingi ya baraka mno, hawa wakina Penina, wakina Yuda, wakina Sanbalati, wakina Haman, Watu wakatili wabaya, iwe kazini, iwe kwenye masomo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mifugo, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha, eneo lolote lile la huduma, tunawahitaji watu kama hawa. Hata mimi ndugu msikilizaji na mtazamaji, unaponitukana na kunikosoa univunji moyo. Kuna kitu unafanya cha pili. Unaniandaa kwa utukufu mkubwa na heshima ambayo iko mbele. Ni kanuni ya Biblia. Biblia anasema ya kwamba Ayubu anasema kwenye kitabu cha Ayubu 23:10, anasema najua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kuna utukufu hatutaupata mpaka tukutane na kina Mayuda. Oh my God. Kwa hiyo unamuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu unayetusikiliza na kutazama sasa. Huenda mapito yamezidi kazini, usiogope. Anza kukaa na Yesu, shangilia, maana unakaribia kwenye kilele cha utukufu wako. Wanatuandaa kwa kuaminiwa, wanatuandaa kwa viwango vikubwa vya heshima. Watu hao wabaya wanatuandaa kwa utukufu mkubwa kwenye maisha yetu. Kama ulikuwa hujui ya utukomeshi, unatubariki zaidi. Unaona baraka yao ni kubwa kuliko maumivu wanatupatia kwa muda. Anakuandaa kwa utukufu mkubwa. Habari njema ni hii, nataka nikutamkie neno la Bwana kama Mungu aishivyo. Mapito unayopitia, jiandae kuserebuka, jiandae kusherekea ndoa yako iliyo imara, haitavunjika kwa jina la Yesu. Hiyo kazini wanakokunyanyasa, hao wakina Yuda na Penina walioinuka kila kona, wanakuandaa. Wakisikia umeteuliwa kuwa mtu mkubwa, usishangae. Endelea kumwambia Yesu, nibebe, nishike, nivuke salama katika jina la Yesu ali hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunamhitaji watu hao ili tuweze kuandaliwa kwa nafasi kubwa zaidi za utukufu. Haleluya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kutoka 1:12, nimesoma maandiko. Anasema kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi sana. Karabasandarabakuta. Nataka nikutie moyo mtakatifu unayeniangalia. Sielewi ni mama yangu mjane unapitia shida gani. Sielewi ni baba unanitazama unapitia mapito gani. Mwanafunzi unapitia ugumu gani kwenye masomo yako, sielewi. Huenda ni ndoa imekuwa chungu, unasema mchungaji anataka kuondoka. Usiondoke, vumilia. Oh, kilio kinaenda kinakesha usiku kucha, lakini furaha na kicheko kinakuwa asubuhi katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope. Kadri giza linavyokuwa nene, iambie giza ongela sana, maana asubuhi kuna karibia kupambazuka. Sipate shida. Jua linapokaribia kuzama, usiogope, kiza kinaingia. Ndio muda ambao nyota na malamwezi Mungu anaziachia kwenye maisha yako. Kwa kuna wakati wa mpito wa maandalizi kwenda eneo kubwa ya heshima na utukufu. Rema katobra gadiska balakataya. Na kuombea neema hiyo kubwa, Mungu akupe kuvumilia kidogo, akupe kustahimili, mnaandaliwa kwa majili ya utukufu mkubwa. Daudi wakati anachunga kondoo za baba yake, kaka zake na ndugu zake walijua wanamkomesha, wanamtesa, ang'atwe na mbungo huko polini, achomwe na miba. Kumbe wanamwandaa aje kupigana vita ashinde mbele ya Goliati, adui mkubwa. Ungejua kitu Mungu anakuandaa, wacha wakutukane wakuseme, wanakupaka mafuta. Maneno na mateso ya maadui zetu ni mafuta, ni upako wa kwenda kwa utukufu mkubwa. Usikatae shule hiyo, usikimbie shule. Shule ya Mungu haikimbiliwi darasa, maana utukufu uko mbele ni mkubwa sana. Mpendwa na rafiki yetu na ndugu yetu mkuu sana, unamhitaji Penina, unamhitaji mtu Sanbalat, unamhitaji Yuda. Yuda wakati anajua na Mafarisayo wanajua anatesa Yesu amuue. Wanamwandaa kwa utukufu, wamwandaa apewe jina lipitalo majina yote. Oh my God, my Lord. Na kuombea, nasikia nguvu za Mungu zinakutana na maisha yako saizi. Nasikia kicheko badala ya huzuni, usipate shida. Naona kicheko, Mungu anaenda kuchekesha katika jina la Yesu Kristo ali hai. Sababu namba tatu ambayo ni ya msingi sana. Mungu anaruhusu Penina, Mayuda, Masanbalati, anaruhusu Mafirao, anaruhusu Maherode kwenye maisha ili uwe na moyo wa unyenyekevu sana. Ile ndio anaumbia ndani yako tabia ya Kristo. Hizo zinaitwa tabia Kristo. Ningekuwa nahubiri Roho Mtakatifu nikwambia anaumba tunda la Roho Mtakatifu ndani yako. Inaitwa tabia Kristo. Anakupa kunyenyekea.
Kanuni ya mbingu, hakuna kuinuliwa zaidi kabla hakuna kunyenyekea. Kwa nini anafanya aleta Mapilato, analeta Maherode, Mapenina, Mayuda, wanakusaliti kwenye biashara, wanakusaliti kwenye familia, wanakusaliti kwenye mahusiano, wanakusaliti shule. Anawaleta atengeneze tabia Kristo ambayo ndio msingi wa kuelekea kilele cha hatima yako. Tabia Kristo ni tabia unyenyekevu. Kitabu cha Mathayo 11:28-29 anasema, njooni mjifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu na mpole. Mungu anataka unyenyekevu. Unaweza kuwa ni boss, ni mtu mkubwa, usione aibu kushushwa. Kuna pakubwa zaidi ya pale huko leo kwa jina la Yesu. Usione aibu kuanza tena. Mungu anakupeleka chini kidogo. Anainua mayuda ili ukunyenyekeze. Watunyenyekeze, wanatuinulia mayuda. Wengine ni watu wa karibu mpaka unashangaa, tumekufanyia dhambi gani? Mbona tumekutendea mema tu? Lakini anainua hao atengeneze tabia Kristo ndani yetu na ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa maana waraka wa kwanza wa Petro 5:5, Mungu anawapinga. Mungu hataki aanze kuwa adui yako ukiwa unaenda juu. Anataka awe rafiki yako wa karibu ukiwa unapanda juu. Biblia inasema anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Anataka kupatie neema kubwa. Shalabadoka labashia bayande. Uende mbali, usishushwe karibu. Akufanye uwe mnyenyekevu zaidi katika jina la Yesu. Anisaidie kuwa mnyenyekevu zaidi. Kadri unavyobarikiwa, unavyopata neema, ushuke, usipandishe mabega, usile utukufu wa Mungu. Anakutengeneza ili awekeze tabia Kristo. Watu wanaweza kubomoa kila kitu chako, ukiwa na unyenyekevu utatoboa tena kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Hiyo ni msingi na mtaji usiokauka milele. Mitaji yote, hadi mkulima anaweza kula mbegu, mfanyabiashara anaweza kuangusha mtaji. Mteule wa Bwana unatakiwa usiangushe mtaji, ni unyenyekevu. Yesu alinyenyekea naam hata mauti ya msalaba. Ndipo Mungu anainua Kristo, anampatia jina kuliko majina yote. Mungu akupatie kunyenyekea, anipe kunyenyekea. Kuna ndoa zinapigwa saizi ninavyoongea. Mungu anatafuta tabia Kristo akunyenyekeshe, uwe mpole. Atoe ile kujisifu na kujitapa, mimi wa kabila letu, mimi digrii yangu, mimi biashara, akuashushe vile vyote, akubakize, ambakize Kristo. Umuone Mungu, usione cha kwako. Umuone Mungu, usione makeke yoyote kwenye maisha yako. Mungu anaruhusu machungu kwenye maisha yako. Anaruhusu machozi kwenye maisha yako. Anaruhusu mapito, anakuinulia Mayuda, Masanbalat, anakuinulia Maamani, watesi kila kona, mafarao wenye roho ngumu kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye masomo yako, ili atafute tabia Kristo. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kabla hatujaenda kumaliza na kukumbusha tena, ni muhimu sana sana sana, usikose, yani kosa vyote, usikose unyenyekevu. Mungu anaruhusu mapito, anaruhusu watu wabaya. Nilikuwa namuuliza na mimi Mungu, mbona huwaui wote? Nishaingia kwenye maombi. Siku niliomba maombi hayana idadi, hayana siku kwenye maisha yangu. Kuna watu nitaka wafe, nyonga ua, akaniambia siwaui Gregory mpaka nimekutengeneza. Hao watu nimewaweka. Sema wema nimeweka kwa wema na wabaya katika siku ya ubaya. Amewaweka hao watu kwa ajili na utukufu na heshima yake. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana, rafiki yetu na ndugu yetu wa karibu. Kwa muda huu sasa, hata kama sijamaliza mapointi yote, lakini hizo chache zinakutosha kubadilisha hatima ya maisha yako. Kitu Mungu Roho Mtakatifu ananipatia, siombi Penina, siombi Yuda afe, siombi Sanbalati akufe leo. Na kuombea Mungu akupe neema, akushike umalize hiyo safari salama, akushike umalize hilo darasa salama. Na kuonea wivu vile Mungu anaenda kukubariki, na kuonea wivu vile Mungu anaenda kutumia kwa isivyo ya kawaida, na kuonea wivu Mungu anaenda kukuinua sana. Maana Penina hatukusikia tena, alizaa watoto wengi lakini hujui hata majina yao. Mungu anampa neema, anazaa Ana mmoja, anazaa Samueli, anazimisha kelele za Penina za miaka. Mungu akakutendea muujiza, Mungu akakufariji. Kwa dakika hizi naomba niombe na kwa ajili yako sasa. Na kama haujaokoka ndugu yangu mpendwa, sema nami kwa ufupi sana sala hii.
Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa damu yako takatifu. Naomba inioshe na kunitakasa, uniondolee jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mateso. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen. Kwa sala hiyo, wewe ni raia wa mbingu, ni raia wa falme na ni mtoto wa Bwana. Una haki zako zote, una haki ya kufika kwenye kilele cha hatima yako. Na kuombea sasa, Bwana akakutie nguvu. Baba, katika jina la Yesu, jina lenye uweza na mamlaka yote, asante kwa ajili ya ndugu yetu mzuri huyu ambaye saizi unakutana na maisha yake. Baba, haijalishi mapito alikuwa anapitia, wale watu wabaya uliinua kwake, na kuomba e Bwana, mtie nguvu asimame salama, mtie nguvu avuke salama, kampake mafuta yako Bwana, kamuinulie ulinzi wa kutosha, mpe neema ya kuvuka salama, na muombea umfikishe kwenye kilele cha hatima yake, mweke unyenyekevu wa kutosha Baba, mtengeneze karibu na wewe, kamuinue Bwana, kajitukuze ndani yake, kamuinue kwenye masomo yake, kamuinue kwenye ndoa yake, kamuinue kwenye biashara yake, kamuinue kwenye kazi yake, kamuinue Yesu kila anachofanya, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mapando ya kipepo kwenye maisha yake, kila watu wa kipepo wanaojipenyeza hapo, Bwana wakateketee kwa jina la Yesu. Neema yako ikawe juu ya mtoto wako. Natangaza uzima, natangaza kibali, natangaza neema katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Baba, naomba nikiamini makubwa zaidi ya tulivyoyaomba kwa utukufu wako mwenyewe, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana rafiki yetu. Kuna namba zinapita hapo, unaweza tupigia kwa ajili ya maombi na maombezi. Lakini tutafurahi ukiendelea kuwa mshirika wetu kwa huduma hii, yani partners katika huduma hii. Unaweza kusupport na bado Yesu ni Bwana. Wewe sio Sanbalati wangu, wewe ni mtu wa baraka. Ubarikiwe sana. Amen. Mimi na Happy tunakupenda na Mungu akubariki. Amen.